Okay, oh yeah, Tanzania. Naamini bila shaka Pasaka imeenda vizuri kwa upande wako and kwa Rayvanny pia na mwanaye, kila kitu sasa hivi kiko fresh tu. Jayden, kijana ambaye nafikiri alikuwa amemiss sana kuona lile vibe la baba na mama, sasa hivi kijana yuko na furaha sana na watu wengi mmependezewa na hiki ambacho amekifanya Rayvanny, na nimeona pia wako watu wanasema da, usije ukapotea tena jamaa yetu, endelee kulea mtoto vizuri na maisha mengine yakae sawa, au vipi? Asa ni sawa pia, inaitwa Gossip Unlocked, twende sawa. Hili ndo lile time ambalo unatakiwa kufahamisha yale ambayo huyafahamu, lakini pia make sure that umesubscribe TV yako, lakini pia ume turn on notification kengele, hivyo basi sisi tuweze kwenda sawa. Sasa hivi utaona mtandaoni raia wako na vibe sana na Fahyma, lakini Fahyma amechange bwana, kwanza amenenepa mwanadada. Paula basi sawa, sio mbaya, tunampa pole kwa haya ambayo yametokea. Hii dunia ndio ilivyo dada, walimwengu wanabadilika badilika kama vinyonga, japokuwa kuna time tuliambiwa kwamba bidada Paula amewahi kumchana mama yake ambaye ni Kajala kwamba mama, ukiniachanisha na Vanny Boy mimi najiua bwana. Hii taarifa tumewahi kuisikia, lakini Vanny Boy baada ya kuyafanya kwake na binti huyu, hatujui kitu gani ambacho kimemkuta ndugu yetu, akaona mtu mzima ni mtu mzima tu. Kuna jamaa wangu anasema, nani alikuambia watu wa Tanga au watoto wa Tanga huwa wanaachwa? Eti watoto wa Kitanga kule wanasema kuja leo kuondoka majaliwa. I think imekaa hivyo, and Vanny Boy anatuprove kwenye hili kwa sababu penzi unaambiwa sasa hivi limerudi, and nafikiri hii birthday ya mtoto wao ndo imeconnect vitu vingi sana kwa wazazi hawa. Unajua zile watoto bana wakago na mambo mengi sana. Hasa raia wengi tulikuwa hatutegemei kama Vanny Boy Mr. Chui anaweza karudisha mabegi kama mwanamama Fahyma, lakini imekuwa tofauti kwa sababu sasa hivi watu wako na vibe, mapenzi yamerudi, everything is going good. Na Fahyma kuna video clip ambazo amekuwa anazivujisha sana hapa katikati na picha akiwa katika mgahawa unajulikana kama Havana. Huu ni mgahawa ambao tumeambiwa unamilikiwa na Rayvanny, na sasa unaona sasa hivi Fahyma anaenda pale kwenye mgahawa. And niliwahi kukuambia pia moja kati ya sababu ambazo zinapelekea Fahyvanny mpaka leo kuto kufuta jina la Vani kwa sababu yeye ni Fahyma, lakini Instagram anatumia jina linajulikana kama Fahyvanny. Ile Vani ni Rayvanny. Kwa hiyo amekuwa hajaifuta even though walikuwa wameachana, kwa maana ya kwamba alikuwa anaamini tu brother kuna siku atarudi. And sasa hivi tayari mnyama chui amerudi. Kwa sasa hivi ni chui jike na dume wamekutana. Na nadhani pia Fahyma alikuwa anaelewa na alimewahi kushauriwa, nadhani amewahi kushauriwa pia kwamba fanya yote lakini baba atarudi tu, mama kuwa mvumilivu, kwa sababu everything huaga kinakuja kina sababu zake, lakini kama wako wako tu. Na alikuwa anatuprove hivyo mara nyingi kwamba anaamini siku moja bana Rayvanny atarudi kwake, na tumeona hii tayari brother amerudi kwa mama, dalili zote zinaonyesha hivyo. Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwenye gari ambayo Fahyma aliitumia kuja kwenye huu mgahawa wa Havana hapa kwa ajili ya birthday ya mtoto wao, aliletwa na Rayvanny bana. Hizo ndo taarifa ambazo ziko chini chini huko zina lol au vipi? Na kijana ameonekana kuwa na furaha sana, mwanao huyu mwanawe, hivi mwanawe, okay sawa, yani mtoto wao Kiswahili hiki mtoto wao sasa hivi yuko na furaha sana baada ya baba na mama kurudi na kuwa na vibe. Kwa hiyo mtoto pia amekuwa na furaha. Unajua zile mtoto alikuwa anatamani kuona baba na mama wako pamoja, sasa wamejikoroga, si wamerudi, kwa nini asicheze? Sasa hivi ana dance tu, anakula music, amepewa pongezi nyingi na watu wengi wanasema Rayvanny bwana, hapo umeupiga mwingi sana kumrudisha mwana mama, lakini pia kuwa karibu na mwanao inavutia mpaka inavutia tena. Asa kumbe nini? Press ni moja hapo down, twende sawa, tuandike maoni za kutosha, makopa kopa pia ya kutosha kwa yule ambaye huna jealous kabisa na penzi la Vanny Boy pamoja na Fahyma. Kama ulipenda kuwaona wako na Paula, basi wewe mwenzetu hivyo yani.
Time imeisha na tukupe pole pia kwa sababu wale wawili wamerudiana tena and penzi ndio hili mnaitaga kikohozi. So let's go and do that. Unaweza kudropisha maoni yako hapo down na makopakopa pia tukaenda sawa tu. Nyumbani kwetu TZA wananiitaga Samba. I'm happy today. See you next time.